Freedom life in Christ Jesus, na tuliona ya kwamba ili uishi katika maisha ya uhuru lazima uokoke. Number 2, refuse condemnation. Number 3, be bold. Number 4, accept to be healed. To be healed. Wacha roho yako iponywe. Accept your broken heart to be healed. Your broken heart to be healed, and your wounds. And number 5, allow God to create a new spirit within you. Amen. Na kila ambaye naweza kuongeza ya kwamba, yeah, be ready to forget the past. Amen. Na ingine tena ambayo naweza kusema ya kwamba be ready God to create you a new creature. Become a new creation. Amen. When God is creating a new spirit within you, it means God is creating you a new creature. He is making you a new person. May the Lord make us new people this evening in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And in the second section, we shared about a man who stayed in the tomb for many years. He was, I can say he was rejected with the family. Alikuwa amebaki pale, hakuna mtu ambaye sasa angeweza kumapproach kwa sababu kulingana na hali ambaye alikuwa, he was a wild person that now he could not stay with other people. He was away, he was separated with society. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba kweli wapendwa, kuna wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini wameishi kama huyu jamaa. Kuna wale ambaye, kuna familia ambaye wamekuwa kwa tomb. Unaweza kuwa ya kwamba mtu akikuona kwa nje anakuona ya kwamba uko sawa, lakini wewe ndani yako una feel tu ya kwamba haujastahili kuishi mahali watu wako. Praise the living God. Na Yesu anakuja at the last minute ambaye watu wameshakuacha. Hiyo ndio saa ambayo Yesu anatokea. Saa ambayo unaona ya kwamba umebaki peke yako, hiyo ndio saa ambayo Yesu anapatikana. Na ndio maana Mungu anatakikana aponye roho yetu ambaye iko na bandages. Your church cannot grow if you personally you are walking with bandages. So many pastors are doing ministries, but they are in bandages because of what? What so and so pastor did for me. May the Lord heal you. May the Lord create a new spirit within you this wonderful evening. Praise the living God. Now, in this section, I want to share with us, I want to share with us the book of Ezekiel chapter number 1 verse 1. Na ninaenda kukupatia vifunguo tano ambayo inaenda kufungua mbingu yako. Kila mtu, you have your heaven that you need. Your heaven must be open. You cannot serve God in a closed heaven. Wherever you hear about heaven, it means there is somebody who is ruling that place. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu ako na mbingu lake, ambapo mbingu lako ikifungwa hauwezi kupata baraka yako. You need to serve God in an open heaven. So naenda kupatia wewe vifunguo tano ambaye inaenda kukusaidia kumsifu ama kumtumikia Bwana katika mbingu ambayo imefunguka. Na tunaona katika kitabu cha Ezekiel chapter 1 verse 1, the Bible says, if you are there you can open the book of Psalm Ezekiel 1:1. Now it came to pass in the 30th year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was among the captives by the river Chebar, that the heavens were open and I saw visions of God. Hawezi kuona maono ya Mungu kama mbingu yako haijafunguka. Tunaona wakati Yakobo alifukuzwa, alikuwa anatoroka ndugu yake Esau kama anataka kumuua. Alifika mahali inaitwa Luz.
Na jioni yake ilifika, usiku ilifika ambapo angeweza kuendelea na safari. Na mahali pale alipata mawe ama jiwe akaweka kama pilo, na wakati alikuwa analala, mbingu yake ilifunguka, akaona malaika wa Bwana wakishuka na tena wanapanda, wanapanda, wanashuka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata kwamba ngazi ilitoka juu ikikuja mahali Yakobo alikuwa analala. When your heaven is open, God will connect you. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa connected. Huku nyuma alikuwa anafukuzwa, anatoroka kwa sababu ndugu yake anataka kummaliza. Anaenda kwa mjomba yake, ajui kama pale pia atakaribishwa. Na hapo njiani ndiyo mbingu yake ilifunguka na aliona Mungu. Na wakati mbingu yake ilifunguka, Yakobo alimwambia Bwana, ukinibariki niende kwa mjomba wangu nirudi salama, nitarudi mahali hapa kukutolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Bwana, Mungu ukinibariki niende kwa mjomba wangu nirudi salama, nami nitakuja hapa kutoa sadaka yangu. Inamaanisha hauwezi kutoa sadaka kama mbingu yako imefungwa. The reason why we give without even forcing ourselves is if you see what God has done to your life, no pastor, nobody can force you to give unto your God. You will give because you have seen what God has done for you. Praise the living God. So you are going to see 5 keys that will help you to serve God in that open heaven. Katika mbingu ambaye imefunguka. Tunapata hapa Ezekiel anatuambia ya kwamba wakati mbingu ilifunguka aliona maono. Huwezi kukuwa na maono kama mbingu yako imefungwa. Kuna watu ambao wanakuja kanisani, kuna watu ambao wameishi lakini mbingu yao imefungwa. Ndio maana unaweza kupata watu wengine wanaimba, mtu mwingine amenyamaza. Unaweza kusikia watu wanasema pigeni makofi, yeye hawezi kupiga makofi kwa sababu huyo Mungu haoni. Watu wanacheza, watu wanamrukia Bwana, lakini yeye hawezi kuruka. Kwa sababu gani? Mbingu yake bado imefungwa. There are some marriages that their heavens are closed. Mpaka anaweza kuuliza mwenzake, jameni, wewe nyinyi mmeishi namna gani kama mnacheka na mnacheza? Mimi najaribu lakini sioni kama inatendeka kwangu. Uko katika hiyo ndoa lakini huoni furaha ya ndoa yako. Uko katika kwa hiyo biashara lakini hauoni uzuri ya hiyo biashara. Uko katika taifa ya Kenya, umeishi katika taifa ya Kenya lakini hauoni furaha ya kuishi katika hii nchi. Kwa sababu gani? Mbingu yako imefungwa. Chochote unajaribu kufanya haiendelei. Leo niko na habari njema. Mungu ambaye alionekania Yakobo anaweza kukudhihirisha kwako jioni ya leo. Praise the living God. The Lord who appeared to Jacob can appear to you this evening. He comes at the last hours. Praise the living God. Let us see the book of Isaiah 64 verse 1. Isaiah 64 verse 1. Isaiah 64 verse 1. Oh, that you would rend the heavens, that you would come down, that the mountains might shake at your presence. Oh, that you would rend the heavens, that you would come down, that the mountains might shake Na ashuke. Na akishuka nini itatendeka? Milima ambayo imesimama itatingizika. When heaven open, God will come down. And when God comes down, every mountain must shoot. Praise the Lord. Every mountain lazima itizike. That mountain must shake up. When God comes down, every mountain must shake. Kuna mahali nasema kwa Biblia, in the book of Psalms, anauliza mlima, mliona nini ndio mlianza kurukaruka kama ndama? When your heaven open, every mountain that stand before you must shake. The Bible says watoto wa Israel wakati walikuwa wamefika Jericho, Mungu aliwaambia ya kwamba wapige kelele wakizunguka, wanapiga, they blew the horns, shouting, going round Jericho. Na wakati walimsifu Bwana kwa kelele, hiyo ukuta ilianguka chini. May your heaven open this evening in the name of Jesus. May your Lord come down. And when the Lord come down, every mountain of sickness must run away. Every mountain of suffering must run away. Every mountain of rejection must run away. Every mountain of poverty must run away. We need to call the name of the Lord. Praise the Lord. So number one, that key, number one key that will open your heaven is prayer. Can somebody say prayer? Hallelujah. Prayer open heaven. As a Christian, kifunguo ambayo inaweza kukusaidia ni maombi. Bila maombi huwezi kupata vitu za Mungu, kwa sababu maombi ni njia moja ya kuongea na Mungu. Heri mtu akuzuie usihubiri, lakini mtu asikuzuie kuomba. Heri mtu akukataze ili usipate pesa, lakini mtu asikuzuie kuomba, kwa sababu ukiomba na mbingu yako ifunguke, your life must change. Kama yule jamaa ambaye aliishi pale kaburini, wakati alipata Yesu, alibaki akifuata Yesu kwa maombi. Prayer connects us with God. Prayer make impossibilities be possible. Hallelujah. When you pray secretly, then God will answer you openly. Ukiomba kwa siri, umefunga milango yako, vile Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 6 aya 6 ya kwamba mkiomba, ingia mahali pako pa siri na uombe hapo, na Baba yako wa mbinguni ambaye anakuona kwa siri atakujibu kwa wazi. Wacha maombi ikuwe chakula chako. Maombi inavuta kile ambayo iko mbali inakuja karibu na wewe. Maombi inakusustain, maombi inakulinda. Ndio maana mambo ilikuwa magumu katika maisha ya wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Habari imetoka ya kwamba wale ambao wako na hekima katika hiyo mji, the wise men in that land, kama hawezi kutoa utafsiri ya ndoto kwa ambaye mfalme aliota, wanaenda kuuawa. Daniel akamwambia wenzake, jameni, twendeni kwa maombi Much. Prayer will change your situation. Praise the living God. Prayer will change your environment. The only thing that a Christian can do when things are tough in his life is prayer. Can somebody say prayer? Hallelujah. Number two key ambayo inaweza kusaidia Mkristo ili mbingu yako ifunguke ni ubatizo, baptism. Katika kitabu cha Mark chapter 1 verse 10. Let us go in the book of Mark chapter 1 verse 10. Marko 1 aya 10 inasema, verse 10, Mark 1:10. And immediately coming up from the water, he saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu, alienda kubatizwa, anataka kuanza huduma, anataka kuanza kazi ya Baba, anataka kuanza ministry. Alienda ili abatizwe. Wakati alikuwa katika ubatizo, Biblia inasema mbingu ilifunguka. Hallelujah. Another thing that opened heaven is baptism. When you are baptized, is a way of making a covenant with God. Unaingia agano pamoja na Mungu. Hii ni hali ya kukufa na Kristo na kufufuka na Kristo. So when you go for baptism, your heaven will open. When you go for baptism, your doors will open. Hapo ndio utasikia sauti ya Mungu. Wakati walikuwa pale, sauti ya Mungu watu walisikia. In verse 11, the Bible says, then a voice came from heaven, you are my beloved son, in whom I am well pleased. Hapo ndio kuna separation between you with the world. Hapo ndio kuna seal. You are declaring to the devil that as from today, I am not your property, I am the property of God. Hallelujah. The Bible says heaven speaks on our behalf. Akasema, this is my beloved son. Katika ubatizo hapo ndio utasikia sauti ya Mungu akisema, huyu ni kijana yangu ambaye ninampenda. Na anasema namna gani? Whom I am pleased with him. That's where your heart and the heart of God come together. Praise the living God. Another key that opened heavens, kifunguo kingine ambayo inafungua mbingu ni kifunguo ya kutoa. Giving. Can somebody say giving? Watu wengi wamechukua kutoa kama kawaida. Hautoi kwa sababu pastor amesema. Katika kitabu cha Malachi chapter 3 verse 10. Let us go to Malachi chapter 3 verse 10. Malachi 3 verse 10. Malachi 3 verse 10. We are opening Malachi chapter 3 verse 10 in Jesus' name. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. In Malachi chapter 3 verse 10, I know it's a scripture that everybody, kila wakati ikifika saa ya kutoa, watu wanasoma hapo. Praise the living God. Watu wamejuaga tu hapo. Ha? Hii andiko ni ya kila mtu. Is talking about giving, not only money. When we are talking about giving, it's not about only money.
Wengi wamejua kwamba ukisema about giving umeshakuza pesa yako. It's not about that. Let us read verse 10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Get the word there, windows of heaven. I will open. Kama kuna mahali Mungu amesema tumjaribu, ni mahali ya kutoa. Then God is looking the heart. When you are coming to give to God, God is looking the heart. Before he see what is in your hand, God is seeing what is in your heart. Before God see what you carry on your hand, bring it to the altar, he see the heart that has carried that offering coming to bring it on the altar. So kifungo kingine ambayo inafanya mbingu inafunguka ni kutoa. Na kweli wapendwa, nataka nikuambie, yule mama mjane, unaweza kukumbuka ni wakati wa njaa, alibaki na unga kidogo, na ndio huyo mtumishi wa Mungu pia akafika akamuomba maji wakati walikuwa wanatafuta kuni, akamuomba maji, akakimbia haraka kwenda kuleta maji. Kabla hajafika kuchota maji, mtumishi wa Bwana akamwambia, tafadhali unikujie hata na kamkate kidogo nikule. Akasema, mtumishi wa Bwana, hali sio kama kawaida kwangu, unga ambaye imebaki ni kidogo ambayo tunaenda kukula na huyu kijana wangu na huyu mtoto wangu, na tunakufa. Hiyo ndio mwisho, it is the end. Praise the living God. Na kweli ni ngumu kutoa chakula ambayo imebaki tu kidogo na mnakula na inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sunday niliwatolea ushuhuda nikawaambia ya kwamba nilikuwa na mtumishi wa Bwana, tulikuwa tunaenda kwa kinyozi, na mimi nikamwambia mtumishi wa Bwana ya kwamba tuingie katika hii kinyozi ingine, hii ya bei ya rahisi. Nikamwambia Bwana, leo Mungu anatupatia promotion, tusiende kwa hii ingine, wacha tuingie kwa ile ya bei ya juu. Akaniambia pale pale hatutaweza. Nikamwambia you are also expensive. Praise the Lord. Tukaenda na yeye mahali pale na nikalipa. Na baada ya kulipa sasa nimekaa kwa mlango kama yeye anatengeneza kichwa. Binti wangu mwingine akapita hapa akanipata, akaniambia, daddy, uningoje hapo na kuletea sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, giving open the doors. Now I want to say that prayer sustains us, but giving open the doors. You can good in intercessory. You can intercede. You can pray. Prayer bring power. Unakuwa na nguvu. Unaweza kuwekea mtu mkono mpaka ahisi nguvu ya Bwana, lakini unabaki tu mahali pale. Kile ambaye inafungulia mtu milango ni kutoa. Wakati huyu mama mjane, huyu mama alienda akapikia mtumishi wa Bwana akakula, the Bible says vile aliendelea kuchota ile unga yake haikuisha kwa ndoo yake. Bwana Yesu asifiwe. I want to say that giving open the doors. Wapendwa, jifundishe kutoa. Juzi nilisikia mama wetu Rachel, Bwana Yesu asifiwe, alitoa ushuhuda akasema ya kwamba kile ambaye inafungua milango ni kutoa.
Inafungua milango. Na kama unakuwa tu mtu wa kupokea, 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 wewe unapewa tu. Sasa zingine zitawekwa wapi? Itafika mahali sasa uko nazo na itoka. We have dead seas. Ni bahari ambayo ni bahari ambayo hakuna inlet. Ama uko na inlet na kuna outlet. Bwana Yesu asifiwe. May you learn to receive and you give. Even our nation, a nation that gives to the Lord, that nation must prosper. Hallelujah. Are you receiving the blessings of God? Tell your neighbor, giving open the doors. Another key is the key of humility. Can you say humility? Katika kitabu cha 2 Kings chapter number 5 verse 10 to 15. The Bible says, chapter 5 verse 10 to 15. And Elisha sent a messenger to him, saying, Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean. But Naaman became furious and went away and said, Indeed, I say to myself, he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and wave his hand over the place and heal the leprosy. Are not the Abana and the Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage. And his servants came near and spoke to him and said, My father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then when he says to you, Wash and be clean? So he went down and dipped 7 times in the Jordan, according to the saying of the man of God. And his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. And he returned to the man of God, he and all his aides, and came and stood before him. And he said, Indeed, now I know that there is no God in all the earth except in Israel. Now therefore, please take a gift from your servant. Praise the living God. Humility, kunyenyekea. The Bible says in Isaiah chapter 1 verse 19, that if you are obedient to me, then you will eat the good of the land. Kila ambaye inafanya mbingu yetu inafungwa ni humility. Tunaona Naaman amekuja ili asaidiwe, lakini hana roho ya kunyenyekea na kufanya vile mtumishi wa Mungu alimwambia. Ameleta kichwa ngumu, na wakati alizidi kusimama, maid wake akakuja akamwambia, kama angekuambia ufanye kitu kubwa, si ndio ungefanya? Enda ukaoge na upone, kitu rahisi. Humility. Unaweza kukosa kazi kwa sababu umekosa heshima. Unaweza kuja hapa unasema, mchungaji uniombee ili nipate kazi, na unaenda kutafuta hiyo kazi baada ya maombi, lakini kitu ambaye watu wanaona ama boss wako anaenda kuangalia ni humility. Kama huwezi kunyenyekea, kunyenyekea inaleta obedience. Any person that is humble, that person has obedience. Humility is to do what you are told to do. Kile ambao uliambiwa ufanye. Wakati umeambiwa ufanye kitu fulani, ukaenda ukafanya, ataona unyenyekevu wako. Wacha Mungu.
Nyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine kukosa kazi kwako sio ya kwamba ni kitu ingine. Wacha nataka nikwambie, unaweza kuwa ya kwamba umesoma, uko na madegree, lakini hauna humility. Hakuna mahali unaweza kufika. Masomo without humility and obedience cannot take you somewhere. People are not after your property. People are not after your wealth. People are after humility. Ndio maana utasikia, ay, dada fulani amenyenyekea, mchungaji fulani amenyenyekea. Praise the living God. Hallelujah. Can you say humility? May you receive that spirit in the name of Jesus Christ. Roho ya kunyenyekea. Oh, you are a lady. You are there to be married. May the Lord give you the spirit of humility. Hakuna kijana ambaye atachukua msichana ambaye kichwa yake ni ngumu, ambaye hawezi kunyenyekea. I like Ugandans. When they come to greet you, they bow down. Amen. May you have that spirit of humbleness. Amen. Dada, nataka nikuambie kuanzia leo, ukienda na kupelekea baba maji ya kukunywa, unanyenyekea, unaweza kupiga magoti. Hiyo siku hata utajua mahali payslip iko. May God bless you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. As we are finishing, I want to say that number 5 key is the key of integrity and uprightness. Let us read the book of Psalms 21, verse 20, chapter 25, verse 21, as we are closing now. Psalms, the book of Psalms, the book of Psalms 25, verses 21. Psalms 25, verse 21, the Bible says, "Let integrity and uprightness preserve me, for I wait for you." Bwana Yesu asifiwe. Integrity will open your heaven. Integrity is being honest, sincere, genuine, and is fundamental to a true character. Bwana Yesu asifiwe. So, like Joseph, kile ambayo waliona katika maisha ya men that were having integrity very fast. Kwa hii dakika, let us see Joseph. Hawakupata mtu ambaye ako na integrity kama huyu Joseph. Mfalme akamwambia, nani atafanya haya yote ambayo umesema? You are the one that is going to help us to keep this food that will help us in future. May integrity help you in your life in the name of Jesus Christ. Hallelujah. People are not after money. People are after integrity. Blessed with finances, but you misuse them because of integrity. Njaa ilikuwa pale Egypt, lakini walipata kijana ambaye ako na integrity. Njaa ilikuwa katika mataifa ingine, lakini chakula ambayo walipata kidogo katika hiyo mji iliwasaidia kwa sababu walipata mtu ambaye is responsible. May God give us men that are full of integrity in this nation of Kenya. Men that can lead this Kenya with integrity. As we are going to choose leaders, may we choose leaders full of integrity. Praise the living God. Were full of integrity, righteousness. Men like Daniel. What about King David, Elijah, Abraham? What about Jesus Christ, the Son of the living God, was full of integrity. May God help us to walk in integrity. It will open heaven of our nation. Integrity will open heaven of our churches. You cannot lead people without integrity. May God bless you as we are receiving the spirit of prayer, baptism, giving, humility, integrity, and uprightness. May God bless this nation. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Hallelujah. You can clap your hands as we thank God in Jesus' name. Somebody, you can just stand and let us thank God. Simama tu katika jina la Yesu, tuanze kuomba. Mwambie.